Tayib, tuendelee kidogo na darasa yetu. Aliposema wa an yakuna al-aqidu malikan lishay, na kuwa yule mwenye kuuza ni mwenye kumiliki kitu. Hii ni sharti ya nne. Ni sharti ya nne katika sharti za biashara. Lakini hapa hapo pana sharti ya tano ambayo wa huwa balighun aqilun rashid. Kwani kuna aqil pia iko, eh? Wa huwa balighun aqilun rashid, na hali ya kuwa yeye ni baligh, mwenye akili tena mwenye matumizi mazuri. Hii ni sharti ya tano. Kwa maana pamoja na kwamba muuzaji anamiliki, lakini umiliki peke yake hautatosheleza kufanya yeye auze. Ili aweze kupewa mamlaka ya kuuza na sheria, basi lazima mtu huyo awe baligh, aqil, rashid. Bimaana ikiwa atakayefanya biashara, utakayefanya naye biashara mathalan, hasa katika vitu vikubwa ambavyo vina mukhatara, yani vina ndani yake inaweza kupatikana uhasama, kuna kuingia katika matatizo na kuingia katika hatari, kama vile kuuza viwanja au ardhi, nyumba na vitu vyenye thamani kubwa. Vitu kama hivi haitafaa muuzaji, hata kama amemiliki kutoka kwa baba yake, yani amerithi mathalan, lakini hatafaa kuuza ikiwa muuzaji hana akili timamu, ni majnun, mwenda wazimu. Mwenda wazimu haruhusiwi kuuza, kwa sababu mimi nimenunua ile eneo, kaniuzia mtoto, amemrithi shamba la babake, ameniuzia, amerithi babake, ameniuzia mimi, mtoto mwenyewe, mtoto wake wa kumzaa. Lakini ukimtazama mtoto mwenyewe kumbe hana akili timamu. Mambo ya biashara hii batil, haiko. Au aliyekuuzia ni mtoto mdogo, sio baligh, mtoto mdogo ambaye si baligh, mtoto miaka 15, 13, 12 ndiye uliyefanya naye biashara ya kukuuzia mashamba, haitafaa. Na serikali au walio na mamlaka wataingilia katikati katika kuvunja mkataba huu, kwa sababu huyu sio jaiz at-tasarruf. Au aliyekuuzia ni mtu ana akili timamu, baligh, mwenye akili timamu, lakini kisheria amezuiwa katika matumizi kwa sababu ni mbadhirifu. Watu wengi wanatembea humu na mali zao, lakini kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu walitakiwa wazuiwe, kwa sababu wala tutu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, msiwape wale masafihi mali zenu, wabadhirifu. Amezuiwa na sheria kwamba asifanye matumizi kwa sababu ni mbadhirifu, hawezi kufanya matumizi mazuri, anatumia mali vibaya vibaya ovyo. Takiwa wazuiwe kwamba wewe hapana, ruhusiwi kuuza na kununua. Anaweza kaamua kauza nyumba, kauza hivi, mara kanunua hiki, mara kanunua vitu vya ovyo ovyo. Maadamu huyu ni safihi, anazuiwa. Kwa hiyo akiuza pia ataambiwa hapana, huyu safihi kwa hukumu ya kisheria, lakini sasa si kwa unavyotaka wewe. Kwa hiyo hiki ni kipengele muhimu sana. Ama katika vitu ambavyo havina mukhatara, mtoto amekuja dukani ataka pipi, muuzie tu, kwamba hapana, lazima aje babako hapa, nataka pencil, nataka kadha, muuzie tu vitu vidogo vidogo ambavyo vina mukhatara ndani yake, inafaa kuuza au kununua. Hasa katika swala la kununua, sheria haijaweka mkazo sana katika hilo. Sasa hapa kuna kipengele kingine ambayo ni sharti pia. Hebu soma.
الشرط الرابع: ومن شروط البيع أيضا ألا يكون فيه ربا. عن عبادة
Sasa hiyo itakuwa sharti ya ngapi?
kwetu sisi الرابع، lakini itakuwa السادس
Itakuwa ya sita hiyo sasa. Sharti ya sita. Kwani itakuwa ni ya ngapi? Ya tano?
ya nne.
Ya nne. Aha.
عن عبادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل سواء بسواء، فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم، إذا كان يدا بيد، فمن زاد أو استزاد فقد أربى. رواه مسلم. فلا يباع مكيل بمكيل من جنسه إلا بهذين الشرطين، ولا موزون بجنسه إلا كذلك. وإن بيع مكيل بمكيل من غير جنسه موزون بموزون من غير جنسه جاز بشرط التقابض قبل التفرق.
Ndio.
وإن بيع مكيل بموزون أو عكسه جاز ولو كان القبض بعد التفرق. والجهل بالتماثل كالعلم بالتفاضل.
Kalilmi bitafadhul. Tayib, naam. Hii ni sharti nyingine muhimu sana. Anasema المؤلف الشيخ السعدي رحمه الله تعالى: ومن شروط البيع أيضا, na miongoni mwa masharti ya biashara, yani biashara ambayo ni sahihi ili isihi, miongoni mwa masharti yake vile vile alla yakuna fihi riba, ni kutopatikana ndani yake riba. Biashara isalimike na riba, kwa sababu riba ni haramu kupitia kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama na ijma', yani maafikiano ya maulama wa Kiislamu wote, na kupitia qiyas as-sahih. Bali riba ni haramu kwa sheria ya mitume wote, kwa sheria za mitume wote, sheria zilizomo kwenye Taurati, kwenye Injili zote, hakuna mahali imeandikwa kwamba riba ni halali. Ndio dini ya Allah tabaraka wa taala imekuja kuhalalisha yaliyo halali kama vile biashara na kuharamisha vya haramu kama riba. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia kama anavyosema Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, wal hadith inda Muslim, la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akila riba, amemlani Allah tabaraka wa taala yule mlaji riba, mwenye kula riba, wa mukilahu, na mwenye kuilisha riba, wa shahidaihi, na mashahidi wake wawili au wawili watatu au watakiwa mmoja, lakini na mashahidi wake, wakatibahu, na mwandishi yule anaandika ule mkataba wa riba, pia naye amelaaniwa. Waqala hum sawa, akasema wote hao ni sawa, kitu kimoja tu, wote ni sawa. Katika hadithi nyingine ambayo ameitaja Imam al-Hakim na ameisahihisha Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ar-riba 73 baba, riba iko katika milango 73. Aisaruha, uliokuwa mwepesi zaidi katika hiyo milango ya riba 73, ule mdogo zaidi, mithla an yankiha ar-rajulu umma, ni mfano wa mtu kumjamii mama yake, kumuingilia mama yake, au ni mfano wa mtu kumuoa mama yake. Hapa pahitaji ufafanuzi kwamba wewe sasa nitamuoaje mama yangu, yani kumuoa huko unakufahamu wewe, ndio yule mlango mwepesi zaidi kidogo, huu ndio una nafuu katika milango ya riba. Wal hadithu sahahahu al-Albani rahimahullah ta'ala fi sahih al-Jami'. Kwa hiyo miongoni mwa masharti ya kusihi bei ni isalimike bei hiyo, biashara hiyo na riba, pasiwepo riba ndani yake. Na riba kama wanavyozieleza wanawachuoni kwamba ziko katika aina tatu, mara nyingine hutajwa mbili: riba nasia, kwa maana riba ya kupeana muda ya kuchelewesha, na kuna riba inaitwa riba al-fadli, riba ya ziada, na kuna riba ya al-qard, riba ya mkopo. Kwa maana riba zinaingia katika milango hiyo. Tutakuja kuona insha Allah katika maelezo yatakayokuja huko mbeleni kuhusiana na vipengele hivi vitatu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi kama anavyosema ilipokewa kutoka kwa Ubada, yani Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anataja sehemu ambazo riba zinaingia na utaratibu, akasema adhahabu bidhahabi, riba hupatikana kwa njia ya dhahabu, kwa kuuziana dhahabu kwa dhahabu. Walfiddatu bilfidda, riba pia inapatikana kupitia fedha, yani silver, fedha kwa fedha. Walburru bilburri, pia riba hupatikana kwa ngano kwa ngano. Washairu bishairi, na shairi kwa shairi. Watamru bitamri, na tende kwa tende. Walmilhu bilmilhi, na chumvi kwa chumvi. Vitu hivi vinapouzwa vinatakikana viuzwe mithlan bimithlin, amesema hapo katika hadithi, mfano kwa mfano, sawaan bisawain, sawa kwa sawa. Kwa maana kwamba hivi ni katika vitu ambavyo vinaingia riba. An-naqdani, naqdani ni dhahabu na fedha, na kila ambacho kinafanywa kimepewa thamani ya dhahabu na fedha kama vile pesa. Vitu kama hivi vinaingia riba. Kwa hiyo vinapouzwa viuzwe sawa sawa. Labda chukue mfano, dhahabu ya Afrika ya Kusini na dhahabu ya Tanzania, hata kama ziko tofauti, lakini kama itauzwa kilo moja ya dhahabu ya Afrika ya Kusini, basi iuzwe kwa kilo moja ya dhahabu ya Tanzania, sawa kwa sawa. Hakuna kusema kwamba dhahabu hii ni nzuri zaidi iuzwe kilo moja kwa kilo moja na nusu kwa ile mbaya. Inatakiwa iuzwe sawa sawa. Hivyo hivyo fidda, hivyo hivyo jamiul mat'umati ambazo zinaingia kaili, yani vyakula kama ngano, kama shair, na pia vitaingia ndani yake mchele, mahindi, maharagwe na vinginevyo, choroko, mbaazi. Umefahamu? Hivi ambavyo vinatakana viuzwe sawa kwa sawa. Usije ukasema kwamba huu mchele wa basmati pishori hii tutaiuza pishori kilo 5 kwa kilo 10 za mchele wa Mbeya, kwa sababu pishori labda ni ghali na mchele wa Mbeya rahisi. La, maadamu zote ni jinsi moja, mithlan bimithli, sawaan bisawa'in, sawa kwa sawa. Hivyo hivyo katika upande wa maharage, hivyo hivyo upande wa choroko, hivyo hivyo upande, vyote vitu hivyo vitauzwa sawa kwa sawa, mithlan bimithlin, sawaan bisawa'in. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnaf, zikitofautiana aina hizi, kwa mfano wataka kuuza dhahabu kwa fidda au wataka kuuza ngano kwa mchele, aina ziko tofauti. Fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnaf, zikitofautiana aina hizi, fabi'u kaifa shi'tum, basi uzeni namna mtakayo. Ukauza mathalan kilo 10 za mchele kwa kilo 20 za maharage, yafaa, kwa sababu aina zake ni tofauti. Fabi'u kaifa shi'tum, lakini kwa sharti idha kana yadan biyad, itakapokuwa mkono kwa mkono, pale kwa pale. Isiwe kwamba sasa mimi bwana nakupa hizi kilo 10 au gunia 10 hizi za maharage, nataka gunia 5 za mahindi. Mwambie basi lete hapa, mimi nitakuletea kesho kwa sababu mzigo uko store. Riba. Riba gani hiyo? Riba nasia, riba ya wakati, kwa sababu umemcheleweshia, hukumpa pale kwa pale. Na haya ni mambo yanatokea sana, watu wanauziana vitu kama hivyo. Mtu amekwenda benki au amekwenda kwenye bureau ya kuchange pesa pale, ametoa dola yake, bwana kuna dola 5000 hizi, nataka change pesa ya Tanzania. Ambaye basi sawa, nitakuandalia baadaye, nitakuletea. Nitamtuma kijana. Riba. Riba. Umefahamu? Kwa sababu inatakana pale kwa pale. Ha biha, katika hadithi imekuja mkono kwa mkono, chukua na chukua hapo kwa hapo. Hakuna kwamba nenda baadaye nitakuletea. Idha kanat yadan biyad, faman zada, basi yoyote atakayeongeza, akashurutisha pale kuongeza, awistazada, au akaomba ziada, mimi bwana nitakupa hii lakini kwa sharti uniongeze hapo juu yake, faqad arba, basi hakika amefanya riba. Tumeelewana? Sasa akafafanua muallif rahimahullah ta'ala, rawahu Muslim, hadithi amepokea Muslim, asema fala yuba'u makilun bimakilin min jinsihi illa bihadhaini ash-shartain, hakitauzwa chenye kupimwa kwa ujazo kwa kile kingine chenye kupimwa kwa ujazo ambacho ni chatokana na jinsi yake, isipokuwa kwa masharti haya mawili. Bidhaa inayopimwa, kuna sababu kuna bidhaa zinazopimwa kwa ujazo na nyingine kwa mizani. Debe moja na hili ni debe moja, ni ujazo, limejaa na hili limejaa, sio? Gunia, watu wanazingatia gunia moja na hili gunia moja, labda gunia moja la vitunguu na gunia moja la vitunguu mathalan.
Napiga mfano kwamba kuna vitu vinauzwa kwa ujazo, sio? Sasa vile ambavyo vinauzwa kwa ujazo, kikiuzwa kwa kitu kingine ambacho kinauzwa kwa ujazo vile vile, ambacho kutokana na jinsi yake, ile aina yake, haitafaa isipokuwa kwa masharti haya mawili. Masharti mawili gani? Pasiwepo na kuzidiana wala pasipewe muda, iwe sawa kwa sawa. Unapouza mahindi, basi uza mahindi kwa mahindi sawa kwa sawa. Hakuna haya mahindi ya njano, haya sio ya njano, hii si mbegu gani na hii mbegu gani, la, sawa kwa sawa, hapo kwa hapo. Unapouzwa mchele uuzwe sawa kwa sawa bila kuzingatia aina, inazingatiwa jinsi. Katika sheria kuna kitu, kuna jinsi na nau. Unahitaji species, jinsi, yani kwa maana kwamba ni kitu chini yake kuna anwa. Nitakwenda kuulizana mbele safari, lakini jinsi chini yake kuna anwa, sio? Kwa kama mchele uko aina nyingi, maharage kwa aina nyingi tofauti tofauti, mahindi kwa aina nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo hii jinsi hii na zile anwai zake zitauzwa sawa kwa sawa, hapo kwa hapo, vile ambavyo vinapimwa kwa kail, kwa ujao au kwa ujazo. Kadhalika akasema na vile ambavyo vinauzwa wala mauzunun bijinsi illa kadhalika, wala havitauzwa vyenye kupimwa kwa wizani, kwa kuzingatia uzito, uuziwa kwa ile jinsi yake, isipokuwa kwa masharti hayo, illa kadhalika, isipokuwa hivyo. Kwa maana ya kwamba ukiuza kitu kinachopimwa katika wizani ambavyo ni katika hivi vinavyoingia riba, kama vile dhahabu. Dhahabu haiuzwi kwenye magunia, inapimwa kwa vipimo vyake maalum, tena vinapima mpaka vijinukta vidogo, kwa namna watu walivyokuwa na ubakhili katika mambo ya mali, maharage na vinginevyo. Zikaambia hizo kilo 5 na hizi kilo 5, tumekubali kilo 5. Pengine kuna vijinukta nukta havihesabiki, lakini dhahabu mpaka vijinukta vidogo. Kwa hiyo unapouza vyenye kupimwa kwa wizani, ukaguza kwa jinsi yake, basi uza mfano sawa kwa sawa, hapo kwa hapo. Tumeeleweka? Kwa maana ya kwamba aliposema min jinsi, ataka kusema kwamba ikiwa utauza vitu viwili tofauti katika jinsi tofauti, wauza dhahabu kwa fedha au wauza ngano kwa maharage, si lazima sawa kwa sawa, si lazima sawa kwa sawa. Sharti moja kama atakavyoeleza itatosha, nayo ni hapo kwa hapo. Ndio maana akasema wa imbi'a makilu bimakilin min ghairi jinsi, na kikiuzwa chenye kupimwa kwa ujazo, chenye kuuzwa kwa ujazo au kwa kuzingatia ujazo, kwa kile chenye kuuzwa kwa ujazo mfano wake, yani min ghairi jinsi, katika isiyokuwa jinsi yake, yani jinsi tofauti, au mauzunun bimauzunun, au chenye kupimwa kwa wizani, kwa uzito, kwa chenye kupimwa kwa uzito, min ghairi jinsi, katika isiyokuwa jinsi yake, jaza bisharti at-taqabudhi qabla at-tafarruq, itajuzu, itafaa kwa sharti ya kukabidhiana kabla ya kufarikiana. Kwa hiyo wauza vitu jinsi zake ni tofauti, kama nilivyotangulia kusema hapo. Maadamu ni jinsi tofauti, sio jinsi moja, basi itafaa kuuza kwa ziada. Hata hizi pesa ziko katika aina tofauti. Hizi ni shilingi, hizi ni dola, hizi ni dinari, hizi ni dirhamu, hizi ni riali, hizi kadha, hii ni rand. Zitauzwa ni jinsi moja au jinsi tofauti? Ziko jinsi moja. Haizingatii kwamba jinsi moja. Kwa hiyo zinaweza kuuzwa kwa tofauti. Ila kama ni pesa ya shilingi ya Tanzania ni jinsi moja, shilingi ya Kenya ni jinsi moja, hivyo hivyo dola ya Kimarekani ni jinsi moja, dola si ya wapi jinsi moja, dola ya Zimbabwe jinsi moja. Sio kusema dola ya Zimbabwe na dola ya Marekani jinsi moja sawa sawa, la, tofauti tofauti. Kwa hiyo zinapouzwa kama hivyo jinsi tofauti tofauti, ni ruhusa mkauziana yani kwa kuzidisha kwa kadiri vile ambavyo mambo yanakwenda, lakini sharti hapo kwa hapo, hapo kwa hapo, hakuna nenda alafu uje baadaye.
Au baadaye nitakuletea. Umefahamu? Wa imbia makilun bimawzuni, naam, na kikiuzwa chenye kupimwa kwa ujazo kwa chenye kuuzwa kwa wizani, kwa uzito, ha? Au aksuhu, au kinyume chake, jaz, itajuzu, tafaa. Ukanunua mahindi kwa dhahabu, yafaa. Dhahabu yapimwa kwa mizani, mahindi yapimwa kwa ujazo, yafaa. Itajuzu kuuziana kwa ziada, jaz, na kinyume chake. Walau kana alqabdhu ba'da at-tafarruq, ijapokuwa ule kukabidhiana kupokea ni baada ya kuachana. Ndio hivyo. Waljahlu bitamathuli, hii ni kaida muhimu sana, na kutokufahamu kufanana, kalilmi bitafadhuli, ni kama kujua kuzidiana. Aljahlu bitamathuli, kuto kujua kufanana, kuto kufahamu kufanana, kalilmi bitafadhuli, ni kama vile kujua kuzidiana. Kwa mfano, mimi nina gunia zangu 10 za mahindi, nimezipima vizuri, zimejaa kiwango cha gunia kinachotakikana, ziko 10 hapa. Na wewe una zako nyingine umezirundika pale, pana mrundo wa mahindi pale hayajapimwa. Mkitaka kuuziana, basi chukua hizi gunia 10 nipe zile pale, lakini hujui kwamba ziko sawa au haziko sawa, hamjui. Je, mahindi haya na yale yako sawa? Kwa maana zile pia ni gunia 10 kama hizi zimemwagwa tu pale, hamjui. Sasa kutokujua kwamba zimefanana ni kama vile mmejua zimezidiana, kwa maana kuna riba. Ni kama vile wajua kwamba hizi 10 kwa 15. Hamjaelewa, narudia tena. Wauza kitu wajua uzani wake au uzito wake, kwamba hivi inatimia uzito wake kadhaa au ujazo wake ni kiasi kadhaa. Kwa kitu ambacho hujui uzani ule au uzito ule unalingana, ile ni tani kama ilivyokuwa tani hii, hii ni tani moja, je ile nayo ni tani? Hujui. Sasa kule kutokujua kwamba hizi zafanana, mkiuziana, hukumu yake ni kama vile mmejua kwamba hizi zimezidiana, kwa maana itakuwa ni riba na mtakuwa mmefanya haramu. Ndio maana akasema aljahlu bitamathuli kalilmi bitafadhuli. Kwa hiyo riba itaingia katika milango hiyo. Kwa hiyo hapa alivyovitaja, maelezo mengine yatakuja inshallah kwenye darasa nyingine, lakini katika vitu alivyovitaja ni katika vitu ambavyo vinaingia riba, kwa sababu kuna vitu haviingii riba kama nguo. Huwezi kusema kanzu moja kwa kanzu moja, kwamba ukitoa kanzu moja kwa kanzu mbili riba. Gari moja kwa gari la. Hapa ametaja dhahabu na fedha na vile ambavyo vyatiwa thamani ya dhahabu na fedha kama pesa. Na alipotaja alburru bilburri washairi bishairi, anakusudia almat'umat, vyakula ambavyo hupimwa kwa wizani au hupimwa kwa uzito. Kwa hiyo vile vingine huwezi kusema ng'ombe mmoja kwa ng'ombe mmoja, hivi haviingii riba, si katika al-amwalu ribawiya, si katika mali za riba ambazo zinaingia riba ndani yake. Umefahamu? Lakini itakapokuwa sasa nyama kilo 5 kwa nyama kilo 5, riba inaingia. Wala haitafaa pia vile vile kuuza nyama kwa mnyama. Nakupa kilo 10 hizi za nyama ya mbuzi, unipe mbuzi. Itakuja katika maelezo insha Allah, isipokuwa ufafanuzi unahitajika. Milango hii ni milango ya hatari kiasi fulani, kwa sababu kuna mambo mengi chini yake. Kwa hiyo darasa itakayokuja insha Allah tutakuja kueleza bei ya muzabana, kuna al-araya, bei al-araya, bei ya makisio na nyinginezo ambazo zitakuja hapo mbeleni insha Allah kwenye darasa ya kesho. Muda umekwenda sana, tutaishia hapo. Najua kwamba kuna maswali mengi katika mlango, lakini kwanza yaacheni tuswali, alafu tuendelee na darasa nyingine. Na vizuri maswali muyaandike, mtayakabidhi hapa, tutayapitia, tutafuta siku maalum, kila baada ya siku moja au siku mbili tutajibu maswali. Kwa hiyo maswali ya darasa ya leo yaandikwe, yatakabidhiwa kwa viongozi, alafu tutafuta wasaa wa kuyajibu maswali hayo insha Allah.